Habari, niko hapa kuzungumza kuhusu mada inayoitwa kukosa choo, ambayo ni moja ya mada zisizozungumzwa sana au zisizotajwa sana siku hizi, lakini ni janga kimya linaloongezeka nchini India. Sasa, kukosa choo ni nini? Kukosa choo maana yake ni kuwa na haja ndogo au chache za choo kwa wiki. Tunaweza kusema kama mtu anaenda chooni chini ya mara 3 kwa wiki, basi tunasema mgonjwa huyo ana tatizo la kukosa choo. Sasa ni nini husababisha kukosa choo? Mara nyingi ni mabadiliko ya mtindo wetu wa maisha. Tangu utotoni tumekuwa tukiambiwa shuleni kwamba unapaswa kunywa lita 3 za maji kwa siku na kula bakuli kamili la matunda na mboga. Kulikuwa na sababu ya hilo. Kwa kifupi, siku hizi ukosefu wa nyuzinyuzi, ukosefu wa maji na ukosefu wa mazoezi ni sababu kuu za kukosa choo. Kwa wanawake wajawazito, mara nyingi ni homoni ya progesterone ambayo huwa nyingi wakati wa ujauzito, na hiyo husababisha utumbo kufanya kazi polepole. Na mara nyingi wagonjwa wa tezi ya thyroid pia hupata kukosa choo kwa sababu ya utumbo kufanya kazi kidogo. Je, kuna matatizo gani yanayoweza kutokea nikikosa choo? Ndiyo, watu wanapojikaza wakati wa kwenda chooni, mara nyingi hujikuta wakipata matatizo kama vile bawasiri, michubuko na fistula, na mara nyingi huja kwetu wakilalamika damu kutoka kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hivyo ninaweza kukusaidiaje kutibu kuvimbiwa kwako? Ni hapa katika hospitali ya maalum ya Apollo Vanagaram. Tunaendesha zahanati ndogo inayoitwa Constipation Clinic ambayo kwa sasa inaleta uhamasishaji nchini kote, ambapo tunatibu sio tu kuvimbiwa kwako lakini sababu yako ya msingi ya kuvimbiwa na pia shida za kuvimbiwa ama kwa upasuaji au matibabu. Asante.